Pata zile nguvu za mwanzo, lakini umeanza kuchangamka kidogo.
Mm.
Maanake mwili ulikuwa mzito saa zote, huwezi chochote, unataka ulale, kutembea huwezi.
Pamba haijifuti.
Niko tayari, sina damu.
Ah, sawa. Ah, okay.
Ndio.
Kwa ngazi leo umepanda vizuri.
Ngazi leo nimepanda na nikakuta huko nikaambiwa na saa 4 ikabidi nikatafute chai huko, nikapanda tena mara ya pili.
Mm.
Kwa hiyo mwenzangu nikamwacha hapo akaniagiza maji.
Mm.
Naye bado ndio hivyo anakuja kwanza, bado hana nguvu ya kupanda hiyo ngazi na kushuka.
Dawa zenu zimewaharibu sana, watu wengi wameharibika.
Yaani mimi nilipojigunduaga alafu sijaanza, nilikuwa na nguvu zangu kabisa, lakini kuanza tu zile karanga.
Watu wengi wameharibika sana. Mm.
Alafu mimi hazijanipenda, nimekonda.
Mm.
Natumia kwa wakati, lakini mpaka nikienda wananisifu, lakini mimi bado sipati afya.
Mm.
Natumia dawa vizuri, lightness imependeza, lakini mwili hauji na kuchoka.
Mm.
Miguu kutembea, nyonga, moyo kwenda mbio ovyo, yani Mungu tu atusaidie na hizi dawa kwa kweli. Japo hizi dawa zako nahisi watu wengi hawajaitikia, maana kungekuwa mafoleni hapa au labda pesa, maana
Lakini kila kukicha foleni inaongezeka kwa sababu watu wanazidi kuambiana, na kikubwa zaidi kinachokiona kinacholeta tija ni mafanikio ya wale, zile changamoto za maradhi zinaondoka haraka mno, ambao watu wengi wanasema bwana, da, mimi nilikuwa hivi, nilikuwa hivi, imeondoka.
kuambiana zimeondokana.
Hiyo naiona inaleta tija sana. Lakini vile vile kwa namba ndogo nashukuru kwa sababu kuwahudumia watu unahitaji kazi kweli kweli.
Mara na wewe kichwa kinakuuma.
Kichwa kinachoka.
Hapana.
Kwa wao wachache, mimi naona wengi bado.
Sasa usiko peke yako, ilikuwa ni na wenzako, kabla hujaingia wanakusaidia, unapata hofu leo, singechoka.
Mm,
Kazi ya peke yako inachosha.
mm, inachosha. Na watu tatizo wanamtaka Msigwa. Tunashajaribu nawapa watu, lakini utakuta bwana, mimi namsubiri Msigwa. Hiyo ndio changamoto ambayo ina
Hata mimi leo ningekukosa, ndio maana juzi nikapiga simu, maana nauli yenyewe changamoto, ila imekuwa ngumu Zanzibar.
mm, mm, mm,
Nikasema nisije nikaenda nakuta ameenda huko mikoani kutibu watu wengine, kuhamasisha watu, ngoja nimpigie kabisa.
mm,
Lakini pia ningekukosa ningerudi hivyo hivyo. Nisingemwamini yoyote.
mm. Hiyo ndio changamoto inayokabili.
Leo nimemwambia bodaboda wangu, bado tumefika haraka. Akaniambia umepona wewe. Wewe umeshaanza kupona, umekuja kwanza kutembea.
Ala,
Ah, jamani.
Hello, sasa
safi. Naam.
Dokta.
Mm.
Sisi ni wale tulikuja juzi hapo hatujakukuta.
Nipo ofisini.
Leo upo?
Mm.
Ah, tukija hapo tunakukuta wewe.
Nipo mimi nipo.
Tunakuja.
Mm. Ah. Mwingine alinikuta sipo akaondoka. Kwa hiyo changamoto iko hapo, kila mtu anataka aonane na Msigwa mwenyewe, ndio shida iko hapo.
Kweli kaniambia umepona. Naona leo umechangamka, umekuja kutembea sasa hivi. Naambia, nimeona nimefika.
Mpaka bodaboda.
Bodaboda kaniambia mbona nimefika mara moja. Akasema ulikuwa unaumwa sana, sasa hivi umepona, ndio maana umeona umefika haraka. Umeona kwa dokta pamekuwa karibu, sio umeona mbali. Alafu siku ile nimetoka Arusha, nikatoka na homa ya typhoid. Nilikuwa nazo dawa za siku 3.
Mm.
Kwa nimetoka, alafu nimesafiri safari ya usiku, kwamba nimekaa mpaka asubuhi na ile homa.
Mm.
Nimekuja hata siwezi kujieleza. Sasa Yote.
Mm?
Haya maradhi Mungu aepushe tu na wengine ambao hawaoni, maana yanatesa.
Anatesa, anatesa sana, tesa watu kabisa.
Alafu unajikuta kama ni mume amekuletea, ameondoka duniani, amekuachia majanga hayo na watoto. Sasa unachokitafuta, si utajitibu, si utasomesha watoto.
Mm.
Kama huyu mwenzangu ananiambia yeye mume wake haamini, kwa hiyo akamwambia nenda wewe kwanza.
Na wengi wako hivyo, wanamtanguliza mke kwanza.
Wanaume wagumu kidogo kuelewa.
Mm. Lakini na hiyo inakuwa nzuri, unajua anapopata matumaini
Mm.
inakuwa ni rahisi na mumewe kuingia. Mi naamini ukitumia tena wiki 2 utakuwa uko vizuri sana.
Mm.
Maanake sasa hivi tumepata wiki
Mm.
yaani kama vile ndo umeanza kupata maambukizi na nimeongeza kiwango cha damu, lakini mstari uko wiki. Kwa hiyo naamini ukitumia tena wiki 2 ukaja ukapima negative nzuri sana.
Mm. Na ile dawa ni kali, maana ile ni dawa
Lazima ule kwanza dawa kama
hata ukila bado tu kidogo utasikia
mm,
umeshiba ukanywa tu kaa kidogo kama usingizi.
mm,
Ni kali sana, maana ile ni
na ukipata njaa maana yake imekukubali.
Napata njaa, si unaona hapo nimeshindwa kusubiri, nikaenda kutafuta chai supu kule ya kuku, maana mimi situmiagi ng'ombe.
Mm, mm,
Tafuta supu yangu ya kuku na chapati, drop yangu ya maji, ndo nikaja kukaa hapo sasa nasubiri usiku.
mm,
Maanake njaa ilikuwa inakwangua hivi, sababu kule nimetoka si nyumbani saa 11 nimeamka nikajiandaa, nimepanda meli saa 12, kapakia ikaondoka saa 1 kamili, saa 2:30 nimeshuka, nikachukua bodaboda nikafika, nakuta msichana anadeki hapo.
mm, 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 mm. Saa 1 kamili ushashuka. Ah, okay.
Asubuhi niko kitandani namwamsha msichana wa kazi, amka bandika uji wangu wa ulezi kwanza, asubuhi nipate uji unywe dawa, siwezi kutanguliza bila kunywa.
Mm,
Katafuta kitanda iliko tu kwa kichwa kinavimba, nikaja ni kikombe tu cha kahawa lakini
mm. Na ugonjwa mpaka leo ni miaka mingapi umekaa nao?
ugonjwa mimi kujigundua hasa 2007, sio 17 na saba.
Na 7.
Kwa hiyo ndo nikawa mkaidi mitishamba tu, mara huko napata nafuu, kesho limetokeza hili, kesho kutwa hili, mpaka nikaja kuanza dawa baada ya kushikwa TB.
Mm, mm,
Sasa TB lazima wakuchunguze wakujue. Kwa hiyo pia nikatumia, nilipomaliza dozi ya TB nikaachana nazo, nikarudi kwa Dr.
mm, mm,
Amanda mitishamba.
mm, mm,
Piga lakini nguvu zikuwepo mwilini.
mm,
Nafanya kazi zangu, Kama naumwa, homa imenishika, nimelala.
Sasa piga picha hichi kipimo, waweke kwenye faili lako, wape na kopi ile ya kadi yako ya kliniki. Waweke kwenye, uliacha ni basi waweke kwenye faili.
Kopi niliacha siku ile eh.
Kwa hiyo baada ya wiki 2 njoo tutakuwa tumemaliza ugonjwa.